Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndio mara kwanza unajiunga nasi leo, tutakwenda kuangalia vile vifaa muhimu kabisa katika full makeup. Nimekuwa nikionyesha makeup za aina tofauti tofauti, kuna simple makeup, kuna full makeup na kadhalika. Lakini jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Kwa wale ambao hawaja subscribe, so let us go to the point. Tuna subscribe kwanza alafu tunarejea. Ya tena kama ambavyo nilikwambia, tutakwenda kuangalia zile makeup set ambayo ni kubwa kabisa, full makeup ambayo unaweza ukatumia kwa mtu yoyote, iwe bibi harusi, iwe mtu wa kawaida, lakini pia kwa wale wenye sherehe mbali mbali, makeup artist, wale ambao mna saluni, hii seti hii ndio nzuri kwa ajili yako, kwa sababu seti hii imejitosheleza kama ambavyo nitakwenda kukuelezea. Kwanza utapata eyeshadow palette kubwa kabisa. Eyeshadow hii ni nzuri kwa sababu utapata rangi za tofauti tofauti. Kuna rangi ambazo zimepoa, lakini kuna rangi ambazo zimekoa. Vile vile ina glitters. Kama ambavyo umejua watu wengi wanasumbuka jinsi gani ya kuweka glitters katika macho. Glitters hizi unaziweka mwenyewe, hazina haja ya kutumia gundi. Yaani ukiziweka usoni zinaganda zenyewe. Yaani hauna haja ya kutumia gundi aina yoyote ile. Mbali na hii eyeshadow ambayo ni kubwa na ya kuvutia, nitakwenda kukuwekea katika, utapata foundation tatu. Foundation hizi utapata foundation nyeupe, utapata ya maji ya kunde, lakini pia utapata foundation ya mtu mweusi. Kama ambavyo umejua watu wengi sana wamekuwa wakihangaika jinsi gani ya kufanya makeup kwa watu weusi, kutokana tu hawana zile product ambazo zitakufanya wewe uweze kumhudumia mtu mweusi. So katika seti hii ni nzuri sana kwa ajili yako. Lakini pia tuna brush nzuri kabisa, seti kubwa ambayo imejikamilisha. Utapata brush ambayo itakuwa ya kuchania nyusi, utapata brush ya kupakia poda au foundation, utapata brush kwa ajili ya kupakia highlighter, utapata brush nyingine ndogo pia, hii unaweza kuitumia katika highlighter, lakini pia kuna brush ya eyeshadow pamoja na lipstick. Ni seti kubwa kabisa na ya kuvutia. Vile vile tutakuwa tuna Dr. Rash's wipes. Hizi ni makeup remover. Hii makeup remover hii unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufutia makeup yako, ya kusafishia uso wako tu pindi unapotaka kumhudumia mteja wako, iwe ni bibi harusi, iwe ni mteja wa kawaida, utatumia wipes hizi ili kumhudumia mteja wako. Mbali na hapo, tutakuwa tuna face primer lotion, ni nzuri sana, extra treatment. Hii unaweza ukaitumia kabla kabisa ya kupaka makeup, utapaka primer hii. Ni nzuri kwa wale ambao wanahitaji makeup zao zikae muda mrefu, makeup zao zisichuje, basi tumia primer hii, ni nzuri sana. Lakini pia tutakuwa tuna wanja wa lulu kama huu ambao unauona. Wanja huu ni mzuri sana, nimekuwa nikiwafundisha jinsi gani ya kupaka wanja wa lulu, lakini pia jinsi gani ya kupaka poda ambayo inakuwa juu ya wanja wa lulu. Kwa hiyo unaweza ukapata rangi mbili tofauti. Kuna hii ambayo unaiona iko ni brown, lakini pia hii hapa ni black. Vile vile so baada ya hapo, baada ya wanja huu ambao nimekwambia ni wanja wa lulu, tutakuwa tuna sponge nzuri kabisa. Hizi unatumia kwa ajili ya kucontour na kuhighlight. Nikisema kucontour na kuhighlight, pembeni yako hapo lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa contour palette au concealer. Hii unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuchorea wanja, sio tu kuchorea wanja, unaweza ukatumia katika kucontour na kuhighlight, yani kuchonga sura yako. As you can see, ina color nzuri na za kuvutia. Mbali na hapo, tutakuwa tuna banana powder. Kwa wale ambao hawajui jinsi gani ya kufanya full makeup, katika full makeup tuna kitu ambacho tunakiita banana powder au setting powder. Ukiwa na poda hii ni nzuri sana kwa sababu unaweza ukachonga sura yako, baada ya kupaka concealer yako, kitakachofuata itakuwa ni banana powder. Vile vile kwa wale ambao ni wapenzi wa kope, basi nitakuwekea kope za aina tatu tofauti. Zitakuwa mbili ni za 6D kama hizi ambazo unaziona. Kope hizi unaweza ukatumia zaidi ya mara moja, yani ukabandika, ukatoa, ukabandika tena wakati mwingine na mwingine na mwingine. Nikiwa na maana kwamba kope hizi ni nzuri sana, ni ngumu na imara. Unaweza ukatumia kwa bibi harusi au kwa mtu wa kawaida kama ambavyo unaona. Lakini pia hizi zimejaa sana, hizi zimejaa wastani, hizi zimejaa kidogo. Kwa hiyo kama wewe sio mpenzi wa kope sana, utatumia hizi hapa. Kama unapenda kope lakini hupendi kope ndefu sana au zilizojaa sana, utatumia hizi hapa. Lakini pia kwa wale wenzangu na mimi ambao tunapenda kope ndefu, basi tutatumia hizi ambazo unaziona. Mbali na hapo, nitakwenda kuwekea makeup fixing kama hii ambayo unaiona. Ni nzuri sana. Hii utapulizia mwisho kabisa baada ya kupaka makeup yako. Hii itasaidia makeup yako ikae muda mrefu. Ni fix spray nzuri sana. Lakini pia nitakuwekea lipstick aina tatu.
tofauti tofauti. By the way, nimekuwekea color ambayo hii ni color ya nude, ni nzuri sana kwa maharusi. Lakini pia hii ni color ya nude pia ni nzuri zaidi pia na zaidi kwa maharusi. Vile vile nitakuwekea lipstick ya maroon, inategemea utapendelea rangi gani, lakini zitakuwa rangi hizi, kisha utachagua rangi nyingine ambayo utaipenda wewe. Lipstick zitakuwa tatu. Pia tutakuwa tuna poda aina tatu kama hizi ambazo unaziona. Nitakuwekea poda nyeusi kabisa hii ya MAC, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakihangaika, hawajui ni jinsi gani ya kupata product nzuri ambayo ni kwa watu mweusi. Unajua kuna watu wengine wanakuambia makeup ya mtu mweupe si ndo rahisi kufanya, mtu mweusi ni ngumu. Yaani mtu mweusi inakuwa vigumu kwa sababu hauna vifaa. Lakini katika seti hii utapata poda ambayo unaweza kumhudumia mtu yeyote. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, utakuwa na foundation ya mtu mweusi kabisa na poda ya mtu mweusi kabisa. Hivi ni vizuri sana katika kuhudumia watu weusi. Kwa hiyo nitakuwekea na poda ambayo itakuwa ni nyeupe, hii nyingine itakuwa ni ya size ya kati, ikiwa namaanisha maji ya kunde. Lakini pia kwa wale ambao hawapendi kope jamani, nitakuwekea face mascara ambayo hii mascara hii ni nzuri sana katika kope zako, inajaza kope lakini pia inanyoosha kope zako vizuri zaidi na zaidi. Lakini pia tutakuwa tuna eyeliner pamoja na highlighter. Highlighter hii utaitumia katika sehemu za mashavu yako. Yes. So kwa wale ambao watahitaji seti hii, seti hii nzima utaipata kwa shilingi 300,000 tu. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania, na mikoani tunatuma kwa uaminifu zaidi, kama ambavyo wateja wetu wamekuwa wakinunua vitu kwetu, basi nao tunakukaribisha sana Farida Makeup Artist, Farida Othman. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram, tuna page yetu ya urembo ambayo inaitwa Makeup Store. Kwa hiyo unaweza ukafollow Makeup Store TZ kwa ajili ya product nyingi nyingi zaidi na zaidi. I hope umeenjoy the video, lakini pia namba zangu za simu ni kama ambavyo unaziona katika screen yako hapa, ambayo ni 06 50.